Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tunafahamu kilio cha wananchi wengi hasa waishio jirani na maeneo ya uhifadhi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na wanyama kufanya uharibifu ikiwemo kwenye mazao na wakati mwingine hata kuhatarisha usalama wa wananchi wenyewe, ambapo hii imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya maeneo mengi hapa nchini. Lakini hii kwa mkoa wa Manyara, baadhi ya wananchi licha kulalamika changamoto hiyo, ila wananchi nao wanatajwa kuwa chanzo cha yoyote kwa wao wenyewe kuingia katika maeneo ya uhifadhi, ambapo inaelezwa kuwa ili kuepukana na changamoto hii wananchi hawapaswi kuingia ama kufanya shughuli zozote za kibinadamu katika maeneo ya uhifadhi, huku pia serikali ikiendelea kuweka nguvu kubwa katika kupambana na uharibifu wa hifadhi ikiwemo ujangili na mambo mengine. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga wakati wa zoezi la kupanda miti katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanyamapori duniani itakayofanyika kitaifa mkoani Manyara. Charles TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Leo tarehe 29 tumezindua zoezi la upandaji miti ikiwa ni mwendelezo wa shughuli mbalimbali ambazo tumeanza kuzifanya tangu tarehe 28 kuelekea tarehe 3 ambayo ni maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanyamapori. Na kwa mwaka huu 2024 siku ya kimataifa ya wanyamapori ambayo imebeba ujumbe wa vumbua teknolojia ya kidigitali katika uhifadhi inafanyika katika mkoa wa Manyara. Kwanza kwetu sisi ni heshima kubwa sana kuja kufanyika hapa shughuli kubwa kama hii, na inawezekana pia imeletwa kwa sababu mkoa wa Manyara pia ni moja kati ya mikoa ambayo inatunza hazina kubwa sana ya uhifadhi katika nchi yetu, ikiwemo misitu mikubwa, lakini pia hifadhi kubwa mbili za kitaifa, hifadhi ya Tarangire pamoja na hifadhi ya Manyara. Madhumuni makubwa ya maadhimisho ya siku hii ni kuikumbusha jamii maana nzima, ubora na umuhimu wa wanyamapori, lakini pia umuhimu wa uhifadhi na faida za uhifadhi katika taifa letu. Sasa tunapokwenda kwenye zoezi la upandaji miti, maanake ni kwamba tunaingia mle mle kuhakikisha kwamba kwenye kuwahifadhi wanyamapori hakuna nani mnyama anayekaa kwenye nyumba, wanyama wanakaa porini. Kwa hiyo tunapanda miti, tunawahifadhi wanyamapori ili waweze kupata pahala pa kuishi na kukaa. Wanyamapori wanaishi kwa kula majani, wanaishi kwa kunywa maji. Kwa hiyo pia tunapanda miti huku kwa ajili ya kuendelea kuhifadhi hali halisi ya uoto wa asili ili kusudi tuweze kupata mvua za kutosha, nyasi ziweze kuota, wanyamapori waweze kupata pia chakula katika kipindi hicho hicho. Sisi wana Manyara, siku hii kwetu ituachie kumbukumbu sio tu ya kupanda miti. Leo tutapanda miti 2500 ambapo ni mwendelezo pia wa kampeni yetu ya upandaji miti milioni 10,500,000 katika mkoa, ambao mpaka hivi tunavyozungumza leo tumeshapanda miti takribani milioni 2. Mwisho wa mwezi wa kwanza tulikuwa tuna miti takribani 300,000, lakini utaona leo tayari tuna miti milioni 2 katika mkoa pekee yake. Kwa hiyo tunaendelea na spidi ni kubwa, na inawezekana mwaka huu tukavuka malengo ya upandaji wa miti tukaongeza, ambayo pia sio jinai. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Manyara kuendelea kuhifadhi uoto wetu wa asili, kuendelea kupanda miti, kulinda miti hiyo. Lakini rai yangu kwa wananchi, tuendelee kuhifadhi hifadhi zetu, tuwapende wanyamapori wetu. Tumekuwa tukisikia sana wananchi wakiwa wanapiga kelele kweli kweli, tembo zimeingia kwenye mashamba, zimevuka kwenye vijiji. Tafsiri yake hiyo ni kwamba tembo ni wengi, tafsiri yake ni kwamba twiga ni wengi, ujangili umepungua kwa kiwango kikubwa. Lakini tunaona kwa macho, ukipita sasa hivi kwenye hifadhi, kila unapokuta kundi kubwa la tembo watatu, pembeni kuna katoto. Maana yake ni kwamba sasa wanyama wametulia na wana uwezo wa kuendelea kuzaliana. Maana yake nyingine ni kwamba serikali imeweka nguvu kubwa sana katika kupambana na waharibifu wa hifadhi, wajangili na wengineo, kwa sababu ujangili peke yake ilikuwa sio sehemu sio sehemu peke yake ambayo inahatarisha kwenye hifadhi, lakini palikuwa pana ujangili na palikuwa pana shughuli za kibinadamu ambazo pia zinafanyika ndani ya hifadhi. Tumejitahidi sana kuzitoa na kuzizuia. Sasa wanyama wako huru, wana afya nzuri, akili zao zimetulia, wana uwezo wa kuzaliana. Na kuzaliana kwao kwetu sisi ndio neema na baraka. Tunafanya biashara, sio tu biashara watu kwenda kuangalia, lakini hata biashara za watu kwenda kuwinda sasa hivi ni kubwa na nzuri zaidi. Wawindaji wanapata nani wanyama wengi, na taifa linaingiza pato kubwa kwa kupitia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo pia na penye japo ujangili tunaona kwamba umepungua, tunasisitiza tena, ujangili ni kosa Na ni kosa kubwa kama ambavyo ilivyo makosa mengine. Lakini ujangili dhidi ya wanyama ni unyama pia. Kwa hiyo tunasisitiza waendelee kuacha kama ambavyo ipo, na sisi serikali tuendelee kuweka nguvu katika eneo hilo kuhakikisha kwamba wanyama wetu wanakuwa salama ili waweze kupata na wenyewe uhuru wao wa kuishi. Wapo wananchi ambao wanafanya shughuli zao za kibinadamu ndani ya maeneo ya hifadhi, maeneo ambayo wanyama ndio sehemu yao pia ya kujinafasi, sehemu yao ya kupita, lakini wao wanapita mle wanalima. Hata wewe sasa hivi ukipita hapa katikati hapa, Mungu wangu, vilima vitatu pale mbele pale wa kuchinja, utaona pale shughuli za kibinadamu ziko nyingi sana pale. Watu wamelima, watu wamejenga. Ukuta mtu anapanda mahindi mpaka anashindwa kuelewa hivi huyu anapanda mahindi hapa anategemea nini? Simanjiro kwa mfano, tulikwenda kule tukaangalia sehemu ambayo wanyama huwa wanatoka kila mwaka kuja kwa ajili ya kuzaa. Kule kote kumelimwa ni mashamba ya mahindi, mashamba mengi mengi yako kule. Sasa mnyama akienda kule kula, mwananchi atakuja kudai fidia, aseme kwamba mnyama kaenda kula kwake. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu wananchi wafanye shughuli zao za kibinadamu kwenye maeneo maalum yaliyotengwa, ili waache maeneo ya wanyama wafanye shughuli zao. Kwa sababu ni rahisi kumwambia mtu ondoka hapa nenda kule, lakini sio rahisi kumwambia tembo ondoka hapa nenda kule. Lakini kuna maeneo ya ushoroba, wa kuchinja ile yote ni ushoroba ambao wanyama wanapita kutoka Tarangire wanakwenda Manyara, wanatoka Manyara wanarudi Tarangire. Kipande chote kile mpaka kwenye daraja kile, kipande chote kile wanapita wanakwenda wanarudi. Lakini ndio kipande ambacho sio kipita watu wamejenga wamejenga wamejenga. Na hifadhi hizo ziko miaka miaka. Saa hizi wanyama wakipita pale wakivunjwa watasema na hao pia wanataka kulipwa. Japo serikali yetu kwa ubinadamu na usikivu wake tumeendelea kuwasaidia hao watu pia wanaopata changamoto kwa kadri tatizo linapotokea. Ni lazima tutunze uhifadhi. Tukae mbali na hifadhi, tukae mbali na maeneo ambayo ni maeneo ya hifadhi, maeneo ya wanyama. Hii tafsiri ya kwamba sisi bwana tumezaliwa na wanyama, tutaishi na wanyama, wanaumia wao. Wakishaumia wanapiga kelele, serikali kwa nini haiji kutusaidia? Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza kwamba wasiende, wasikae, wasifanye shughuli zao maeneo yana wanyama, wasikae maeneo hayo.
Kwa jina naitwa Martin Mng'ong'o, meneja mradi Chemchem Association. Sisi kama Chemchem Association tuko kwenye World Wildlife Day ambayo imeanza kitaifa siku ya jana na tutaendelea nao mpaka kilele siku ya tarehe 3, ambao dhumuni letu kama Chemchem Association tumeungana na wizara pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuadhimisha siku ya hii, ambayo siku ya leo imefanyika uzinduzi wa upandaji miti, ambao kazi yetu kubwa tutakuja kuelimisha jamii kazi tunazozifanya katika kulinda shoroba hii ya Kwakuchinja, ambayo imeonekana ni sehemu ambayo nyeti na ni muhimu katika kuhifadhi wanyama na kutunza mali asili yetu. Sisi kama Chemchem Association tumekuja kuungana na serikali katika kuonyesha kazi tunazozifanya katika kuangalia na kulinda shoroba hii ya Kwakuchinja, ambayo tuna shughuli mbalimbali tutaonyesha jamii, tutaelimisha na tutaonyesha mafunzo mbalimbali tunayofanya katika korido hii ya ushoroba kwa Kwakuchinja. Chemchem Association kushirikiana na serikali tunashiriki pamoja katika upandaji huu miti, ambao kwa upande wa Kwakuchinja kuna miche inaendelea kupandwa na tutashiriki katika upandaji miti katika sehemu mbalimbali ambazo zimeainishwa katika kupanda miche hii ambayo 1500 ambayo kitaifa imekubalika, na tutakwenda kushiriki pamoja na kufanikisha upandaji miti katika maeneo yaliyokusudiwa.
Naitwa Nasoro Wawa, afisa wanyamapori mkuu kutoka idara ya wanyamapori, Wizara ya Maliasili na Utalii, Dodoma. Siku ya wanyamapori duniani huadhimishwa tarehe 3 Machi ya kila mwaka, na lengo kuu la maadhimisho haya ni kuinua au kuongeza uelewa wa jamii kuhusu uhifadhi, umuhimu wa uhifadhi wa maliasili zetu ikiwemo wanyamapori, mimea na mazingira. Shughuli hii au maadhimisho haya huambatana na shughuli mbalimbali ambazo zimelenga kueneza elimu ya uhifadhi kwa jamii. Na ndio maana leo tuko hapa Babati kwenye zoezi la kupanda miti, ikiwa ni sehemu ya shughuli ambazo huwa zinatekelezwa wakati wa maadhimisho ya siku hii. Teknolojia inaenda kwa haraka sana. Kwa hiyo ili na hifadhi ziweze au shughuli za hifadhi ziweze kuwa na ufanisi, lazima na sisi twende na kazi ya matumizi ya teknolojia. Mfano sasa hivi tunatumia teknolojia ya kidijitali katika shughuli za uhifadhi. Mfano tembo wamefungwa wanaita kola, ambaye inatueleza huyu tembo mfano anatoka Tarangire anaenda Manyara, unamwona live.
Tukitumia teknolojia itaturahisishia. Mfano, kama tembo anatoka kuelekea maeneo ya wananchi, ina maana tunamuona mapema na itakuwa ni nafasi nzuri ya kufanya nini? Ya kumrudisha kabla hajaendelea kwenda kuleta madhara kwa wananchi.